Mwaka 2020 tulifanya utafiti. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilifanya utafiti kuona kiwango cha vitendo vya rushwa ya ngono vikoje, na kwa kuzingatia kwamba rushwa ya ngono ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 25, na baadaye tukawekeana mkakati kwamba tufanyeje katika kuhakikisha vitendo vya rushwa vinapungua au vinatokomezwa, hasa rushwa ya ngono. Kuna mpango mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa unaitwa NACSAP, National Anti-Corruption Strategy and Action Plan. Kwenye ule mpango unaelekeza kila taasisi kuwa na kamati ya uadilifu. Kwa hiyo sisi taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumekuwa tukiziwezesha hizi kamati za uadilifu katika maeneo ya kazi ili hizi kamati zisaidie katika kupambana na rushwa na kuleta maadili katika maeneo ya kazi. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na dawati la jinsia. Hivi karibuni tuna mpango wa kuanzisha dawati ambalo litakuwa linapokea matukio haya ya rushwa ngono. Na taarifa haziji nyingi kwa sababu tukio lenyewe lina aibu ndani yake. Vyuoni kuna kamati za uadilifu na makazini kuna kamati za uadilifu. Hizi ndizo tunazipa majukumu zaidi ya kuangalia namna watakavyotengeneza maadili katika maeneo ya kazi ili watu watekeleze majukumu yao wakiwa salama.